Jahiliya, al-aswabatu lighairi dini, ni kujinasibisha kinyume na dini ya Uislamu. Wa mufarakatu jamaati almuslimina, inafikia mahala mtu huyo anakwenda vile vile kujitenga na umoja wa Kiislamu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man raa min amirihi shay'an yakrahuhu, yoyote yule ambaye kwamba ataona kitu, ataona jambo kutoka kwa kiongozi wake wa Kiislamu, jambo lile linamkirihisha, linamuudhi Muislamu kama yule, faliyasbir alayhi, Mtume anasema awe na subra juu ya kiongozi huyo. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, kiongozi imamu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na ikiwa kiongozi ana sifa ya ubinadamu, sifa ya ubinadamu ni mapungufu kwake yeye, kwa sababu aliyekamilika ni Allah jalla fi'ala. Yawezekana kiongozi yule ambaye anayekuongoza katika dini yako ana mambo fulani, mambo ambayo hayakufurahishi wewe, kwako unaona ni kasoro dhidi ya kiongozi kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia kuwa na subra juu ya kiongozi wako kama huyo, isifikie mahala kwa kasoro aliyokuwa nayo, wakati kiongozi yule anaswalisha, anaongoza swala ya jamaa, wewe unaamua kujitenga na kiongozi yule, unaswali pembeni au unasubiri baada ya yeye kumaliza kuswalisha sala ya jamaa, wewe ndiyo unakuja unasali. Haya ni makosa, ikhwatal iman. Kama kiongozi ana kasoro, vumilia kasoro ya kiongozi kama yule. Yule ni mwanadamu. Fa innahu man faraka aljamaata shibran famata, Mtume anasema hakika yule ambaye ataamua kujitenga na umoja wa Kiislamu na umoja wa kiongozi huyo shibri moja, kisha huyo mtu akafa baada ya kujitenga na kiongozi huyo, illa mata mitatan jahiliyatan, isipokuwa mtu huyo akifa atakwenda kufa kifo cha ujahilia, cha upotevu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si maneno yangu mimi na nukuu. Lakini leo ukiangalia katika misikiti yetu sisi Waislamu, wallahi ndani ya msikiti ambao unaongozwa na kiongozi huyo mmoja kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo kwamba la muunga mkono kiongozi huyo na kuna kundi ambalo kwamba halimuungi mkono kiongozi huyo. Kwa sababu gani? Makundi haya mawili inategemea. Kuna kundi ambalo linahitaji haki, linahitaji ukweli. Inapokuwa imamu ni mkweli ama kiongozi anafanya haki na haki ile inakwenda kuwaumiza wengine, hapa ndiyo kunatokea makundi mawili. Lile kundi ambalo linahitaji haki litakuwa pamoja na imamu, na lile kundi ambalo halihitaji haki linakuwa kinyume ya imamu, mpaka inafikia mahala imamu akiswalisha kundi fulani haliswali nyuma ya imamu huyo. Sasa yule ambaye kwamba ataamua kujitenga na umoja wa Kiislamu shibri moja tu akafa katika hali hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo akifa anakufa kifo cha ujahilia, cha upotevu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 754. Muslim kaipokea kwa nambari 1849. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 6249. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, man kharaja min at-ta'ati, yoyote ambaye Muislamu atatoka katika kumtii kiongozi, katika kuwa chini ya kiongozi wake, wafaraka aljamaata famata, akaamua kujitenga na umoja ule wa kiongozi na Uislamu, akafa baada ya kujitenga kwake, mata mitata jahiliyatan, amekufa kifo cha ujahilia cha upotevu. Waman qatala tahta rayatin ummiyatin, na yoyote ambaye atapigana vita chini ya bendera ya kiongozi ambaye hana ufahamu wa dini, hana elimu ya kisheria, yaghdabu liasabatin, kiongozi huyo yeye anapigana kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kundi fulani, au yad'u ila asabatin, au vita vyake ni kwa ajili ya kuwaita watu katika ukabila au ukoo fulani au kundi fulani, au yansuru asabatan, au lengo lake vile vita ni kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea jamii yake na kabila lake. Fakutila, akauawa kwenye vita hivyo, fakitlatun jahiliyatun, hayo ni mauaji ya kijahilia, hayo ni mauaji ya kipotevu ya kikafiri. Sasa leo inasikitisha, leo jamii mbili za Kiislamu hazielewani, zinapigana, viongozi wao, maimamu wao, kila mmoja anaita jamii yake, anakaa nayo chini, anaomba mchango katika jamii ile ya kununua silaha. Lengo ni nini? Silaha zile ni kwa ajili ya kwenda kuipiga jamii fulani, na hiyo jamii ambayo kwamba inayokwenda kupigwa ni Waislamu, na hao wanaowapiga wenzao pia ni Waislamu. Yoyote ambaye atakufa kwenye vita vya aina hii amekufa kifo cha kijahilia cha kipotevu. Je, vita hivi hakuna leo? Watu wanashajiishwa, watu wanapewa morali, hapa tunapigana, ukifa unaenda peponi. Muhammad anapigana na Ali. Huu ni mtihani ambao upo katika jamii zetu. Yoyote ambaye atapigana kwenye vita hivi afahamu yupo kinyume na yupo kwenye mambo ya kijahilia, na yule ambaye atapigana akauawa, basi amekufa kifo cha kijahilia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1848. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6227. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, amara Allahu jalla wa ala ibadahu almu'minina bil-i'tisami bihablillahi wa adami tafarruqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake waumini wawe watashikamana, wawe watakuwa kitu kimoja kwa ajili ya Allah jalla fi ula, na wala wasitengane waumini hao, na wala wasifarikiane waumini hao. Na ndiyo maana Allah akasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Enyi waumini, shikamaneni na kamba ya Allah jalla fi ula, nyote pamoja, Na wala msitengane wala msitofautiane. Wa min lawazimi hadha al-i'tisam, na miongoni mwa ulazima wa hili jambo Waislamu kwenda kushikamana na kuwa kitu kimoja, ijtimau lmuslimina ala kalimatin wahidatin. Lengo ni nini? Ni Waislamu wote wakusanyike chini ya neno moja, wa imamin wahidin, na wawe chini ya imamu na kiongozi ambaye ni mmoja. Fa innahum idha taaddadat kalimatuhum, hakika ya Waislamu hao maneno yao yanapokuwa tofauti ni mengi ya kumzungumza kiongozi huyo, watafarraqa umarauhum, na viongozi wao pia wakakosa kuwa pamoja, ikawa wanafarikiana, dhaufa sha'nuhum, jambo lao Waislamu linakuwa dhaifu, linadhoofika. Wadhahabat shaukatuhum, na nguvu yao pia inaondoka Waislamu hao. Wadhahara alaihim aduwuhum, na yule adui wao anakwenda kudhihirika kwa Waislamu hao. Waislamu tulipokosa umoja, Waislamu tulipokosa kuwa chini ya kiongozi mmoja, leo Uislamu umekwenda kudhoofika. Kila mahala Uislamu unapigwa vita na watu wanaangaliana, wala hakuna kurudi pamoja na kuwa kitu kimoja. Na hii ndio imepelekea mpaka leo Uislamu umekwenda kudhoofika.